Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Ukiona ndoto hii usichukulie poa. Ndoto unashangaa mbwa yupo kitandani kwako na unashangaa hawezi akakudhuru, na unamuondoa vizuri, unamweka chini, lakini akishafika chini anaweza kumbwekea labda mama yako, anaweza kumwekea labda dada yako, anaweza kumbwekea labda kaka yako au ndugu yako unayemjua. Hii ina maana gani? Inaonyesha kwamba inawezekana kuna mtu wa karibu yako, huenda ni mchumba wako, huenda ni mke wako, kama wewe ni mwanaume, huenda ni mume wako, kama wewe ni mwanamke. Ina maana kihalisia wewe kwako yuko sawa, yuko vizuri, lakini ina maana ataweza kutokuwa na uelewano mzuri na yule ambaye uliona anambwekea, kama ni kaka yako, ni dada yako. Kwa nini? Huenda wewe unamhandle vizuri, unaongea naye vizuri, umemweka karibu yako kwenye maisha yako, kwa sababu mtu kuwa kitandani ina maana ni mtu ambaye umemweka karibu yako sana, lakini wewe atakuwa anaelewana na wewe, lakini hatoelewana na yule mwingine, dada yako. Kwa hiyo huenda watagombana, huenda watatofautiana, huenda watapigana, kwa hiyo kulingana na jinsi itakavyokuwa. Kwa hiyo hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo lazima uwe makini sana na yule mtu ambaye uko naye karibu na mahusiano na yule mtu wako pia wa karibu, kwa sababu ndoa nyingi au mahusiano mengi yamekuwa yakivunjwa na watu wa karibu ambao labda ni ndugu. Kwa hiyo huenda ni mume wako au ni mke wako, mpo kitandani mnaelewana vizuri, mpo kwenye familia mnaelewana vizuri, lakini dada yako au kaka yako au mama mkwe au baba mkwe aje kuwa ni chanzo cha kutaka kuleta utofauti. Mwisho wa mwisho utokee ugomvi kati ya mke wako au mume wako na yule mtu ndugu yako. Kwa hiyo mwisho wa mwisho ilete changamoto, lakini kihalisia wewe mpo vizuri, lakini itatokea utofauti kutoka upande huu wa ndugu yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda. God bless you. Kama una ndoto, chukua, andika jina lako, lakini pia andika au unatoka wapi kwa kifupi, na andika ndoto yako kwa kifupi, alafu mimi nitasoma ndoto yako na nitaweza kutafsiria ili Mungu aweze kukusaidia, kukuonesha ni nini anachotaka ufanye, kwa sababu bila kujua Mungu anataka nini kwenye maisha yetu ni ngumu sana muda mwingine kuelewa cha kufanya ili tuweze kuchukua hatua itakayoweza kutuletea mafanikio kwenye maisha yetu na kuepuka vikwazo mbalimbali ambavyo Mungu anakuwa ameshatuonya, ila tunakuwa hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani. Kumbuka Hosea 4:6 maandiko anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na kwa sababu umeyakataa maarifa yangu, basi na mimi nitakukataa usiwe kuhani wangu. I love you in Jesus. Thank you for watching.